Michezoni ni kuwa wanariadha mashuhuri kutoka nchini watakuwa kwenye mashindano ya mbio za nyika za kitaifa ambazo zitafanyika katika jiji la Eldoret Jumamosi tarehe 8 mwezi huu. Waandaaji wa mashindano haya wakiongozwa na mwenyekiti wa Local Organizing Committee Abraham Mutai walisema kuwa matayarisho yamekamilika huku wakitarajia Wakenya wengi kuhudhuria mbio hizo. Hii itakuwa mara ya tatu jiji la Eldoret kuandaa mashindano haya tangu mwaka 2019. Wanariadha kutoka Magharibi, Nyanza, Nairobi, Pwani na idara ya polisi pamoja na majeshi wakitarajiwa kushiriki katika mbio hizo. Aidha, wanariadha kutoka huduma za wanyamapori Kenya na huduma za msitu wa Kenya watakuwa katika kinyang'anyiro cha mashindano hayo.
This event also is a build-up, as you all know that we are all heading to Tokyo for the World Championship, and it is an event that after this one, it ushers in the other events for the track and field, which starts immediately after this one. So
It's a 2-kilometer course, which is going to be really viewed from every corner. So the technical team is working on the ground, and we are ready. That's what I want to say. I think the technical people who are going to be officiating during that day have been identified. National technical officials who have really officiated all over the country. So we are ready.
The entries have been done. We closed entries yesterday on Tuesday midnight, and now we are ready. The start list is being worked on, but we want to assure the public that we have a gallery of stars, cross-country stars who will be here.
Na Arsenal ilibanduliwa kwenye mashindano ya kombe la Carabao.